Kijana kama kijana unatakiwa utambue thamani ambayo ipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi labda unapitia changamoto gani, haijalishi jamii inakuchukuliaje, wazazi wako wanakuonaje. Wengine najua hawaaminiki na wazazi wao kabisa, yaani ni mtume fulani sehemu fulani, hapana, bora nimwagize mtu mwingine. Au hata taasisi za kidini hawaamini sana vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kama kijana unatakiwa uitambue kwamba wewe ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na thamani yako ni kubwa kiasi kwamba unahitajika sana na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naposema ulimwengu sio duniani tu, namaanisha katika upande wa dunia na katika upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Sasa tunakwenda kuangalia ninaposema kwamba wewe ni kijana mwenye thamani na unategemewa, tunaenda kuangalia maeneo manne ambayo kijana unategemewa. Unatakiwa utambue kuanzia sasa kwamba wewe kama kijana kuna maeneo manne ambayo unategemewa, unatakiwa usimame perfectly katika hayo maeneo manne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eneo la kwanza ni kwa upande wa Mungu. Unatakiwa kujua kwamba Mungu anakutegemea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kwamba katika hii stage ya ujana shetani anatafuta vijana, lakini Mungu pia anatafuta vijana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta vijana ambao watasimama katika nafasi, ambao watahakikisha ufalme wa Mungu unasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ambao watamwakilisha Mungu katika ubora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama kijana unatakiwa ujue kwamba Mungu anakutegemea. Haleluya.
Amen.
Unajua kwamba Mungu anakutegemea? Mbona mnisikii jamani?
Amina.
Okay, kama Mungu anakutegemea, hakikisha kweli unasimama katika upande wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, mstari wa 14b nitasema, unasema hivi: nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu na ninyi mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba sisi tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yetu. Kama ni Mungu anaamini kwamba sisi tunaweza tukasimama, tuna uwezo wa kumshinda mwovu. Kwa hiyo utambue kwamba wewe kijana ambao umeokoka, Mungu anakutegemea sana. Pale ambapo utamwangusha Mungu, unakuwa wewe umeukwamisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama tumeambiwa kama vijana tuna uwezo wa kumshinda yule mwovu, hakikisha kweli maisha yako, matendo yako yanamwakilisha Mungu vyema kwa ajili ya kumshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Eneo la pili ambalo kama kijana unategemewa ni kwa wazazi au walezi wako. Wazazi au walezi wako. Haleluya.
Amen.
Amen. Katika kipengele hiki unaweza ukafikiria tu mwenyewe binafsi kwa namna ambavyo wazazi wako wamekutunza, wamekulea, wamehakikisha unaenda shule, wamehakikisha wanakupatia pesa, labda sometimes hawali wakutumia wewe hela ukiwa shule, unatakiwa usome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazazi au walezi wanawekeza kwetu vijana kwa sababu wanajua mwishowe tutakuja kuwa na matokeo mazuri ambao tutawasaidia wao, lakini pia na kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba mzazi wako, mlezi wako anakutegemea, usimwangushe.
Amen.
Tunakuja labda chuo, tunakutana na marafiki, tunasahau yale ambayo tumeagizwa na wazazi wetu, walezi wetu. Baada ya kusimama katika yale, tunaanza kwenda katika namna nyingine. Mwisho tukipotea, tunawaangusha wazazi wetu au walezi wetu. Kwa hiyo jua kwamba mzazi au mlezi wako anakutegemea. Wewe kama kijana, simama, hakikisha kwamba haumwangushi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Eneo lingine ambalo kama vijana tunategemewa ni taifa. Katika taifa vijana tunategemewa kwa namna kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mfano nikiongelea kwa mfano upande wa degree, serikali, kwa mfano serikali ya Tanzania imeamua mpaka kuweka mikopo kuwekeza kwa vijana, kwa sababu wanajua vijana wakisimama wakaendelea wataweza kuja kufanya mambo makubwa mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa pia limewekeza ndani yetu vijana, taifa linatutegemea. Pia.